Esophagus.
Nini?
Hii inaitwa
Wewe.
Koromeo.
Wewe.
Kwanza umeita vibaya, umeita vibaya.
Kaka buna.
Inaitwa esophagus.
Ama kaka Oxo? Hiyo hiyo hiyo.
Esophagus.
Ah, na
Eh,
Kaka.
ni pronunciation yake ni
umetusign.
Ni esophagus.
esophagus. Hiyo ni spelling.
Google man.
Bro, acha bana.
Ni pronunciation yake.
Esophagus, bro. What the what?
Kuna masimba man.
Hiyo utajua je inatuona?
Half-conscious addicts with deep sores and bent backs are becoming a more frequent sight.
Ba.
I will deal with you
Jika square.
Hakuna kitu ya fala kama kaa square.
squarely.
Kukaa square ndio kukaa nini?
Bana mimi nashangaanga what is car square?
Kaa square.
Kukaa square, watu wanafaa kukaa square ni wale kwa insha ulikuwa unaandika mwanaume mwenye miraba minne.
Misuli ya kutingisha.
Unajua mraba kwa Kiswahili sanifu ni square.
Kaa hivi, usikae hivi.
Hivi sasa sivyo ndo nafinya
Ingia kwa kona.
We bana nabanja na mski.
sana.
Oh.
Chiki hawa.
Sasa mkiandika insha, mlikuwa mnaweka
Eh?
Tuko on.
Mtu anafaa kukaa square ni wale wanaume wenye miraba minne. Kwa sababu square kwa Kiswahili ni mraba.
Walai.
Na wase wenye miraba minne ndo wanafutwa kazi, so unashangaa rada. Kumbe ni hiyo miraba.
Miraba mbona?
Kumbe ni hapo hiyo miraba minne. Hiyo huwezi pata.
Eh, hebu nichukue, hebu nichukue.
Hebu arudie.
Acha nikuchukue fiti.
Nichukue.
Miraba.
Mhm.
Hao ndo hufutwa kazi.
Ehe.
Juu wako na miraba minne.
Ah, bara.
Wako na raba. Sasa
Eh.
lazima tuwafikishe hadi kwa raba na tuko kwa Kiswahili.
Lazima niwaexplainie hiyo kitu. Hamuelewi.
Come on, bitch.
Hamnipati.
Wa!
Maybe tukiongelelea hiyo story na square,
Hamnipati.
Mpe mic.
nakumbukanga high school. High school, sijui ni high school, high school la bado ile squared tulikuwa tunasoma wapi? Ile zile squared, sijui what squared, a squared hizo tulikuwa tunasoma wapi?
Shapes.
Sini school.
High school. Bana ungepatana na mode juu mnaitwa jina the same, anawaita ati sijui kama G squared. Unashangaa huyu mwalimu.
Hiyo ni umatako.
Like
Alafu unajua walikuwa wakisema hivyo anajiona amesema baa
G squared.
amesema kitu hesabu ingine noma.
moja deadly. Hadi
Unashangaa huu ni mtu mzazi alilipa fee akuje aite mtoto wenyewe squared.
anarudi hadi ati bana. Alafu anarudi huko staff room anaona sa juu ameiaminia hadi
Ati Steph
Eti
anaambia mamodo wengine.
square.
hakuna ujinga ilikuwa inatembea eti mmelewa ama mmelewa.
Hapana.
Alafu mnacheka kumfurahisha tu.
Unafaa hapo anacheka.
Alafu unajua akirudi staff anarudi kuchocha vile ati nimetoka huko for West kupeana ingine kali bwana.
Bana hao watu walikuwa
Anakushit.
Anako.
Kusema G squared
walimu high school bana wajuange kitu sasa.
Hiyo tulikuwa tunachekanga tu ndo msi extend lesson.
Ai.
Tuwafurahishe tu.
Tunawafurahisha.
Anasema alafu kuna motherfucker anakaa frontline anaisha. Ai,
Bana hao watu walikuwanga aje.
Favorite wa Mode.
manze.
Nao ndo wale wangi hesabu.
Bana mimi
My yes man.
Nakumbuka lakini mapiri wa high school alikuwa watiaji. Nakumbuka nikiwa high school, piri yetu alikuwa analala preps.
Mm.
Alafu anaamka one time vua kakiandateka hivi. Anatoa karatasi. Akikuona bro.
What the fuck?
bana
Alikuwa ninja. Alikuwa analala hivi, akiinuka hivi, apenduke, anaponda kwanza amekunja hivi macho.
Akuone.
Ji, anawakram tu watu sita muhimu.
Piri wa class.
wewe umesomea wapi wewe?
Kwani nyinyi mmesomea wapi?
Wenye umesomea wapi?
Si hai nini kwani nyinyi mko mnaandika noise makers?
Unajua kwani mlikuwa hao ndo walikuwa group of schools.
Wapi? Sisi tunachagua mtu andiki noisemakers. Ukiandika noisemakers tunakuchuja, tunaweka mwingine.
Form 1. Form 1 bro.
Sasa acheni niwashtue.
Hadi form 1.
Acheni niwashtue. Mimi naona nikiingia form 1, ndio shule nisomeanga high school. Tukiingia form 1 hadi form 4 tumekuwa na prefect karibu 20.
Ha?
Ni normal.
Class prefect walikuwa karibu 20. Juu wewe ukiwa mrazi unatoka tu.
Si ndio?
Mhm.
Tunafanya consensus, mnatoka tu.
Mhm.
Unasema huyu ako sawa hapana.
20 ni wengi.
Aishie. Walai tulikuwa almost 20. At a point hadi nilifikanga ni karibu nipewe hiyo kitu, lakini nikasema hapana. Juu bana ungekufia class.
Hapo enda.
Mi nayo siwezi kufia. Mi siwezi.
Alafu usikii.
Siwezi kufia mtu. Maybe manzi yangu.
Ah.
Ah, upuzi chapa huyu jamaa
Najua
Ya unasema
kofi.
Toa
nini?
Ati manzi yako.
jacket ya boda boda kwanza.
Ati manzi yake.
Cheki huyu.
najua na sound
Kufia
Umeoverdress.
awkward.
boys.
Sema tunakusanya
Kufia boys.
Umeoverdress.
mabare tu.
Najua ndakuwa na sound awkward, lakini hiyo ndo real.
Ah, tebu tebu.
Hakuna.
Alafu sikia, okay, acha niwafurahishe kidogo. At hiyo point ya kuchukia orifo, like high, bado nini? Primary nilikuwa nachukia hiyo kitu na kwa Prefect, si ndio? Lakini high school bana, mi unaona bana, sijui kama school zenyu zilikuanga hivyo, like kama prefect wanachukuliwa kama watu important sana na shule hadi na kutoka kwa administration wanawapeleka hadi out.
Bas.
Sasa mi hiyo kitu na kukula sijui mbuzi.
Aha, nakupata.
Mi nao nilikuwa bana iliendanga tu hivi juu nilikuanga bana, mnajua tu ya akili ni ya sumaku.
Uongo.
Nilikuwa mwenye akili za si ndio hiyo
Sumaku.
Uongo.
sasa bana, nika apply tu hiyo kazi ya walai, nili apply.
Akuwa serious. Ulikuwa ngachopi?
Si ndio, kwani nacheka? Nilikuwa chopi. Nika apply tu hiyo kazi ya kukuwa nini prefect. Hadi nilikuwa dorm captain.
Okay. Okay.
Mi sasa ndo cheo yangu inaweza washtua hadi hamwezi amini.
Bana, kwani nyinyi ulikuwa wacho?
I was the head. Mimi kwanza yangu ilikuwa HOD. Sio prefect, HOD, head of water and
Alikuwa prefect wa choo.
Useme ati alikuwa cho.
electricity.
Alikuwa arifu wa choo.
Nikiwa
Z.
Oh.
environment. Bro,
Head of water and electricity.
Ati head of
environment ni big.
Water and electricity.
oh, nyindo watu mapiri.
Ah, nyinyi ndio mlikuwa ando.
Ushaona wala mapiri wenyewe kazi yao tu au tu ilikuwa upiri yao ilikuwa tu ya sweta na shati.
Ando walikuwa wanazimia stima. Wanazima stima ndo mlale.
Ati nilikuwa zima
Si ndio?
Ai,
stima.
Si ndio?
kulikuwa na kazi kaa hiyo high school.
Bro.
Kusomea Kisii ni mbaya.
Sasa ati
Ati sasikia shule vile ilikuwa.
Ati
Ona vile
Bro, hiyo ndio prefect yenye hausumbuani na wanafunzi place yoyote.
kuzima stima.
Ah, like sasa si ati lazima uzime.
bana, kwani
Unanipata?
Huyu boys anasema
nyinyi mmesomea shule gani?
Unipati?
Bana, mnajua si tulikuwa natoa hadi hakuna kuzima stima, mnatoa ile kitu ya stima inaitangwa aje?
Unipati?
Starter. Kale ka starter.
mnatoa starter.
Si ndio mlale poa, like hutaki mwangaza.
kwani shule yenyu hamkukuwa na time ya lights off?
Lights off. Kwani mlikuwa shule gani?
Nyinyi ndio mlikuwa shule gani?
Bro, hawa wasee ndo walikuwa wa kusoma. Ni wewe ndo ulikuwa shule gani? Wewe ndo hapa tuulize.
Mlikuwa mnalala na stima on?
Ati
Jua life si normal.
Acha mchezo.
hakuna
Kwani wewe ulisomea wapi?
Mlikuwa mnalala na stima on?
Alliance.
Ah, lazima lights zikuwe off.
Stima ikiwa on.
Mnalalaje na stima off?
Hadi sisi sikia,
We.
mnalalaje?
si tulikuwa tumepangwa time. Wanasema lights off at 10:30 hivyo.
Si hadi mimi acha niwashtue.
Sasa hiyo ni lights off. Sasa si mlikuwa sasa mlikuwa mnalala na stima on.
Oh, okay. Sasa ndio nawapata.
Mi nakwambia.
Kulikuwa na hiyo time fulani yenye kila place inafaa kuwa dark.
Yaani kwa dom, stima izimwe wasee wa doze.
Kwa dom. Yetu ilikuwa lakini hatukuwa tunafuata.
Oh, sasa mi hiyo sio kazi yangu eti nizunguke madom nizimie
Si yetu hatukukuwa tunafuata lakini lazima tu stima.
Ati
Wewe
watu stima.
lazima.
Wewe ulikuwa unazima nini?
unaenda tu main switch.
Sasa tuseme aje stima imepotea.
Wewe alikuwa anazima main switch ama?
Eh? Generator inafaa iwashwe.
Oh.
Siwashi immediately.
Oh.
Inakaa kitu kaa 1 hour hivi ndo
Kwani
Mlikuwa mnaosha generator na nini ya
niwashe.
mnawasha ama yenyu ni automatic?
kuvuta?
What the fuck?
Z.
Nauliza mlikuwa shule gani?
Hizi shule za Kisii bana.
Bro.
Je nikipotea, okay, stima zikipotea hivi.
Si ni ile ya button.
Je na nu ulikuwa unawasha, swali ni ulikuwa unawasha.
Si ndio? Si ndio?
Sinafaa ijiwashe bro.
Kwani
What?
Haijiwashi sasa yetu. Unaona unafinya hivi inawaka.
sasa hao ndo sub county schools.
Stima ikirudi ndo inajizima sasa.
Bana, kwani generator yenyu ilikuwa aje? Sasa I thought shule zinafaa zikuwa na automatic
Automatic.
Hadi yetu ilikuwa automatic.
generators. Like tu zikipotea tu hivi within 5 minutes zisharudi.
Man from Kisii.
Haya.
5 minutes.
Yeah.
Yetu ilikuwa kublink.
Cheki bana mkae square bana, nimefinywa hapa.
Hata si hatukuwa na generator, si tulikuwa na sola zingine hapo.
Sasa mimi hapo ndo nimefika mwisho.
Solar.
Ai bana, kwani nini?
Eh, hizo sola stima ikipotea zimeconnectiwa direct na stima.
Oh, ni wenyewe.
Mkadi na sola.
Kwani umesomea Machakos?
Sasa stima ikipotea zilikuwa na mabetri zingine bigi bigi. Si Machakos manze.
Ati nasema mchana.
Ni huko.
Bana, unajua na solar.
Unacheka nini? Wewe Samia Machakos.
Unajua bana, jua nimesema hivyo jua unajua huko Machakos jua huwaka sana hadi
Oh, chako.
Hata huko ndo wanaweka sola.
Wako na machako.
Unafaa vocal.
Walikuwa wanatumia chako.
Unaona?
Machakos ndo unachapwa
Machako.
clean.
makalio.
Alikuwa anasema alikuwa anapeana story na solar.
Yetu nayo ilikuwa zile sola zile bigi bigi ziko na mabetri zile kubwa.
Mhm.
So unajua sasa zilikuwa zimeconnectiwa direct na sijui walifanyaje, unaona?
Wewe bana.
Sijui walikuwa wamefanyaje, zimeconnectiwa direct na stima. Sasa the moment stima inapotea hivi, wanaenda wanawasha sola na inawaka hivi.
Kuna tu wale
Unaona sasa venye wanawasha sola sasa.
Wanawasha solar.
Kuna venye walikuwa wanaiwasha, kulikuwa na switch fulani unaiwasha.
Sasa hao ndio mahasla wa siku hizi.
acha
Ndakupiga
Mahasla
mchezo.
ndakusanifu hapa hivi.
Lakini life ya high school ilikuwa on.
mahasla tena.
High school life ilikuwa on. Mi kwanza mi nasema tu high school yangu ilikuwa on juu hiyo story na Orifo.
Orifo.
Nikikumbuka nilikuwa nakula tu vizuri.
Orifo ndo ni
Orifo bana, kwani bana.
Ni kaa piri. Ama ni piri. Hadi mimi sijui ni gani na guess
Si ndio hiyo. Kwani
si
guess.
mlikuwa mnaita aje?
useme tu piri orifo.
Si captain. Ati piri.
Si bana mi
Orifo inakaa formula ya math.
Captain wa dom. Captain wa dom ni piri. Si ni captain.
Kapi.
Ati kapi.
Ni piri, wewe sema tu piri.
Kapelo.
Si piri ni captain
Sawa,
Hao wote ni
bana.
Piri sawa, sawa.
mapiri.
Eh, piri ni wa class. Class
Bana,
Piri ni wa
prefect.
ai, piri ni piri.
Kapi. Mi usiniite hivyo.
Sasa kwetu si kapi ni kapu.
Nilikuwa Dom Captain.
Dom captain.
Kapu.
Kapu.
Mbona uite mtu kikapu?
Si ni captain.
Oh.
Okay.
Kikapu.
Saa kapi captain.
Okay, mi nasema hiyo sijui, oh, nilikuwa nauliza like shule zenyu
Kapitani.
Mm.
kama hao maprefect walikuwa wanachukulia hiyo nini. Sijui ilikuwa niniambia ni priority ama nini.
Yetu ilikuwa deadly.
Like kwa line ya chakula. Mimi nilikuwa nafanya food ile inaitwa ile.
Una
T-line.
Eh, siku mlikuwa mnapanga line. Kwani nyinyi hamkuwa?
Eh, kitu wanaku line.
Mimi nakwambia buda. Nikijoin hivi shule, mimi nilionanga mambo sijaiona. Unajua niliingianga hivi line like first day nimeingia hivi line, ilikuwa siku ya nyama nakumbukanga ilikuwa Tuesday.
Mm.
Bana unapanga hivi line. Unaona place huko? Hausongi bro. Mtu tu anakuja anakuambia kaa square. Unaona mtu ameingia huko tu hapo kwa line, unaona ndo huwa anaserve huko ashatoka. Unaona line tulikuwa tunapitia kwa cage. Hiyo cage iko hivi, sijui ilikuwa inatoshanaje. Like hadi inatoshana sa normally inaweza ingia tu mtu kama mimi na G hapo. Unaona venye tuko?
Hiyo kija.
Like hiyo ilikuwa cage, ka cage, acha mchezo.
endelea, endelea nakupata.
Hiyo cage ilikuwa inaenda line hadi hapo kwa kuserviwa, hapo serving point. So hiyo line mlikuwa mnapanga, ilikuwa ndo like i make kitu ikue easier hiyo kupanga line. Unajua mkipanga line inaendanga hivi inaendanga hivi.
Mhm.
So hiyo cage ilikuwa inafanya kitu ikae straight, sawa?
Nakupata.
So unaona pata bana kuna tu wale mabeast ulipatanga fourth. Eh, mi nimepanga line siku hiyo siku ya kwanza bana hadi acha ni huo nini huo do sijui mlikuwa mnaita Godfather wenu. Mimi acha ni yeye bana aliniokolea. Mimi singekula hiyo day ya kwanza, ningelala njaa.
Oh.
Bana unaona mtu ameingia tu. Hiyo cage unajua ilikuwa inaingia line kaa tatu.
Mhm.
Line kaa tatu. Alafu huko hapo form umefinywa hivi kwa bana hadi bana shule zingine wanafaa waangalie hiyo stuff. Bana hadi sijui mbona hii CBC imeingia. Hii CBC imekuja like watu wana sijui wanafeel aje, wana feel ile ya high school.
Feeling yetu tulikuwa.
Ile unafinyiliwa kwa chuma hivi mpaka unasema hiyo chakula tuache.
Wewe unasema nini?
Mimi nakwambia tulikuwa nafinywa kwa hiyo line.
We, kuna time bana karibu ni dedi high school unasema, ai, wacha.
Hey.
Ai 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 ai.
Buda high school. Kwani nyinyi mlikuwa high school gani? Mimi hadi CBC imekuja
Bro.
Ntawasho yangu ilikuwa aje?
sijui.
Ushaiswetaga wewe? Bas, bro ilikuwa nimefinywa, ilikuwa saa tu. Saa tu tulikuwa tunakulanga githeri. Tulikuwa tunapatana na githeri saa tu peke yake.
Saa tu.
Ati
Ati
Githeri saa tu.
peke yake.
Eh.
kwani bana mimi si nimekuambia huyu jamaa alikuwa group of schools.
Ah, ni kama ni peke yake lakini saa tu. Si wangeweka hata Tuesday hivi githeri saa tu.
Si nilikuwa nakula githeri.
Eh.
Mi kutoka primary hakuna shule nishaikula githeri saa tu.
Sasa mimi
Mi hii ni mpya. Githeri Saturday.
Shida yako sana ni shida yako ni githeri.
I si appreciate hiyo kuna shule huku nje wanakula githeri daily.
sasa githeri kwetu ilikuwa kila siku kila siku.
Eh,
Kama yenu
Kila siku tena.
unacheki sasa.
sasa.
Kila siku.
Hapana, kila siku.
Kasi kila siku iko lunch, kama iko lunch iko usiku.
Yetu ilikuwa githeri githeri, ugali
Githeri usiku.
Tangu lini niingie maisha
ugali ugali mbosho.
Bwana
formal nishaikula githeri
Ugali
mi nakwambia nyinyi
usiku?
mbosho mara mbili
mlikuwa.
Eh,
mbili.
We bana, cheki.
ugali mbosho ni siku ya hii ni shule ya matajiri ba.
Ehe, acha tusikize huyu jamaa alikuwa anasema.
Ugali mbosho ni ya matajiri.
Hii ni shule ya matajiri.
Eh, pia sisi tulikuwa tunakula ugali mbosho.
Ugali mbosho.
Eh, ni ugali mbosho.
Mnakula the fuck.
Ugali mbosho weno. Eh, na hiyo kitu ni
Ina slap.
Huyu jamaa,
mzito bro.
Eh.
Denye nilikuwa nakula
hujaona boiled cabbage?
Na
ugali mbosho.
Ugali cabbage, fuck no.
Nasema
Cabbage siwezi kula.
shule.
cabbage imeboiliwa mtu wangu.
Unamumunya inapotea, ile
Siwezi kula. What?
Mimi nashangaa what the
achana nayo.
What?
fuck kama kuku alikuwa anapika nini?
Alafu kuna madhafa kwako hapo ati anakulanga special.
Walikuwa makuku.
Hadi special.
Special makabe.
Ati special makabe.
Sasa kwetu bas kwenye special yenyewe ilikuwa cabbage ndio.
Eh, tulikuwa tunadandia.
Maze, makabeji
Sasa kwetu
Hakuna kitu ilikuwa
Nyama waru.
sura mbaya.
inaniboga hiyo cabbage high school.
bana cabbage imeboiliwa.
Shit imechemshwa.
The fuck, mimi nilikuwa nasikia ufala.
Unamumunya ina evaporate kwa mdomo.
Sasa hadi sikumumunya. Ikiingia kwa hapa, ikiingia
Anaku cabbage.
Imeishia.
hapa kwa msikie nilisoma. Ikiingia hapa kwa esophagus.
Mm.
Hii ndio ilikuwa
Wewe.
Koromeo.
Wewe.
Kwanza
Ah,
umeita vibaya, umeita vibaya.
kaka gumu.
Inaitwa esophagus.
Ilikuwa kaka Oxo? Hiyo hiyo hiyo.
Esophagus.
Ah, na
Eh,
Kaka.
ni pronunciation yake ni
umetusan.
Ni esophagus.
esophagus. Si, hiyo ni spelling.
Google, Google man.
Wewe wacha bana.
Esophagus, bro.
Ni pronunciation yake.
What the what?
Sio ndo kaka gumu.
Pronunciation yake ni esophagus Hebu Google acha guys, ndio hii simu hapa, hebu Google.
Pronunciation. Ah, ati oh, ushaisikia z z z z z. Ushaisikia esophagus? Tuambie, ushaisikia
Hata
Acha ni Google.
esophagus?
Mi nimesikia sijui ni
ulisoma nini wewe?
Acha ni Google.
Esophagus.
Ndio hii simu hapa niko na, hebu tu Google
Unajua throat.
mi najua ni koromeo.
Unajua tu throat.
Mi siwezi ongea.
Aya we.
Na kaka gumu.
Sasa
Siwezi ongea.
Hiyo si ndio kaka gumu.
unacheki
Kakagumu ni hapa juu.
Wapi huko?
kaka gumu kaka laini, mi nakaa venye nataka.
Ah. Hii ni koromeo kwa Kiswahili.
Sina kaka. Eh?
Ndo throat.
Okay.
Koromeo.
Koromea. Mi si bwana wewe watu wache tu hiyo mambo.
Kuna
Kakagumu si ni hapa au hapa juu.
Sasa hizo vitu zilikuwa zinasaidia na nini?
Hapa chini ndo kaka laini.
Asikusaidii, mi siwezi saidia.
Zinakusaidia na?
Sasa kama sasa nitaka kuguruma nitakoroma na nini?
Ndio hii, sinaona ndio hii.
Kuna gurumanga na kaka.
How is it pronounced?
Sina guruma na koromeo.
Yake ipronounce hiyo yenyewe.
Koromeo.
Eh?
Mm.
Eh, si esophagus.
Kwani koromeo ni nini?
Acha nikwambie
Ati esophagus nilikuwa nashangaa hii ni ya wapi?
kitu.
Sisi tunajua tulikuwa tunafunza na mwalimu mwingine sana shangaa alikuwa anasema.
Sisi mwalimu wetu wabaya hadi hiyo isingewaambia.
Lakini huyu mzee mi normally like hapo anafunza shit. Juzi niambia double class like kama chem amekuja like first class, unajua tu unajua atafunza nini? 20 elements.
Ati?
Like anakuuliza name the 20 elements.
Ndio amefunza.
Mnashuka nayo. Na hadi si atawafunza, atawaambiaje tengenezeni ile mnemonic muiseme. Sasa anakuja tu randomly anakuuliza niambie namba sijui namba 16 ni gani? Hivyo hivyo. Hiyo ingine nakwambia the fuck hadi kama ni advice alikuwa anatupea, unasikia kama kuja kwako anakuuliza uko na dem. Sasa una like una vibe tu upuzi.
Ah, sina, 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 sina.
Like hadi ukimwambia una like sasa ndo nikaa na advice.
Sasa ndo nataka uendelee sasa. Ah, sina date.
Like siwezi kumbuka juu mimi sikuwahi shindania na huyu mzee.
Yaani mwaka mzima hujisikia kitu anasema next.
Ah,
Hiyo ni mbaya.
mimi sikusikiza.
Na ulikuwa piri.
Mimi nilikuwa piri juu ya nini? Nilipitanga hizi subject zingine. Chem mi kwangu nilikuwa nishajiandikia naanguka tu sasa. Kama hiyo ndo tuliwestiwa, mi normally niliwestiwa high school. Na hao walimu. Juzi niambia the fuck nalipa mzazi analipa fee. Mwalimu akuja nifunze, wewe unakuja kuni advice the fuck.
Ai.
Wewe nifunze ama uni advice?
Mimi nilikuwa nataka hiyo advice.
Ulikuwa unataka advice? Kwa hivyo nyinyi mlipata.
Hadi mi I preferred hizo subjects zipendi hiyo chem. Acha moda ingia tupige advice lesson mzima.
Si ndio?
Bas, mimi nilikuwa na enjoy hizo.
Eti ufocus tu masomo masomo wapi bana.
Mimi nilikuwa napenda hizo ma stories juu zilikuwa zinakuweka into the world of fantasy.
Fantasy kweli ama into reality?
Si reality bana.
Hiyo ni reality usikie.
Mimi nakwambia tu zile subject tu nilikuwa najua like ina
Ni fantasy bana.
Fantasy yani.
subject nilikuwa najua.
Reality no yuko hapa at the moment. That's fantasy.
Bana, ni fantasy.
Susikie.
Until you experience them.
Okay, mi subject nilikuwa na feel like iko more kwa like mnasikia mna communicate the same.
Nitakuexplainia.
Sijui kama shule yenyu mlisomanga CRE.
Yes, CRE.
CRE mimi na CRE mtu alikuwa na feel juu unapata kuna mambo na hizo ma moral values and stuff ile.
CRE mimi nakwambia nikijoin form 1 hatukuifunzwa hiyo nini mzima.
Nini ya CRE?
Hiyo term 1.
CRE tulisoma.
Wakatupea hiyo assignment. Sijui explain the background of the call of sijui Moses.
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 Sasa mimi jua hatujafunzwa sijui shit, nikaandika hizo maswali na nikaacha space ya 2 lines kila mahali.
Za
Sasa si hizo maswali zote za CRE zilikuwa maswali mingi ka 50.
nini?
Na sasa walikuwa wameweka hapo marks na wameweka
Haijawekwa. Umeandika tu explain. Sasa mimi nadhani ni kitu tu una explain tu hivi. In 2 lines tu umeexplain.
Oh.
Nakupata.
Unaona?
Bana.
Sasa mimi nimeamka day ya mwisho sasa around 5. Nimeandika hizo maswali saa nangoja bro wangu akam anijenge na simu, ni Google majibu niandike mbio mbio nichomoke shule.
Ulikuwa day?
Sasa si ni opening sasa. Sasa ilikuwa assignment ya holiday.
Oh.
Sasa hadi alikuja tu akafanya tu. Aliniambia enda tu shule. Sasa hii bro nimeandika maswali 50 zote.
Huwezi saidia.
Na space nimeacha itoshi.
Umeziandika?
Lines mbili mbili.
Mbili mbili mbili
Oh,
Au ulikuwa nadhani
mbili.
nakupata.
ile short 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 ones.
Kumbe ni vitu unaandika ka points ka 6 hivi, 7, 10.
Paragraph.
Bana CRE ni story.
Mi hiyo ndio time nilisema mambo na CRE.
CRE ilikuwa story.
Nime anaku.
Lakini tu
Plus hiyo assignment hadi haikuangaliwa.
sijui haikosi tu kuna ule fala tu wa class bana CRE. CRE unaanguka aje bana? Kwani hukupelekwa Sunday school?
Unajua wa CRE, kama kwa muda wa CRE, niliachana naye juu alikuwa nadhani huwa anahara kila siku.
Unahara?
Mimi kwa CRE.
Efa, acha upuuzi.
Okay, na plus kitu kingine ilinibua na CRE ni hizo manotes zile zinakuja zikiwa mingi mingi. Bro, notes nimeandika wiki mzima.
Bas. Kwanza sijui ni kitabu gani.
Moja anakuja anawafunza na lesson moja zote zimeisha. So tena zingine tena zina compile bro.
Bas, ndio hiyo. Alafu mnamnotice kwanza sijui ile form ilikuwa ni
Oh, mimi nikasema CRE anaku.
heri hata sasa hizo notes mingi, but at least hiyo ni kitu utarada.
Tarada.
But sasa physics mtu wangu.
Bro, sisi aya wewe niko unielewi. Shule yetu sciences zote tatu compulsory.
Mlikuwa mnafanya?
Compulsory, same.
Compulsory.
Same.
Hiyo fuck, kwani nyinyi mlikuwa
Pia si.
So it's either you drop CRE. Okay, history na geog ungefanya zote mbili.
Mimi sikufanya CRE. Mbona nifanye CRE?
So unachagua moja.
Na
So kitu ilinimess ni moda alikuwa at the moment jog hiyo form 2 tukidrop alikuwa moda tu ajui kufunza. So nikachukua history na computer.
Buda kichwa zalipuka bana.
Mbona?
Sasa tatu manze.
Kwanza hadi heri ufanye hiyo kuliko CRE.
Hiyo heri hizo kuliko
Mi CRE was very easy man.
CRE ilikuwa upuzi. Hai.
CRE.
Ilikuwa rahisi.
Mi singekaa hapo unifunze upuzi.
Hiyo ilikuwa booster.
Unifunze
Man.
It wasn't.
ati Sermon on the Mount.
Kwani si hadi zingine nimesoma ni booster.
Haya. Bana.
Au kusoma hiyo shit.
History comp hizo ni booster.
Mi bana, mi subject zenye nilifanya shule.
Comp kitu iko na practical mbili.
Mi nilikuwa nafanya subject yenye najua.
Wala hiyo ndo booster.
Mi nilichagua art. CRE nani na afanye CRE?
Mi sasa art bana, una art ni kuchora na
Sasa bro, mi
Unajua nini, sisi shule yetu kuna wase tulikuwa nafanya nao CR, kuna wase tulikuwa tunafanya nao hizo time ya kuchagua courses.
kujenga. Oh, ilikuwa construction.
Kuna msee alienda akachagua, kuna mori wangu fulani alichaguanga French, akachagua physics na French na physics, akachagua geography.
Almost. Aje ilikuwa
Sasa wacha sasa time yenye tumesoma soma kiasi, tumesoma soma, tumesonga mbele sasa jamaa akaanza kuona uzito kwa geography. Akaanza kuona uzito kwa physics. Nakwambia aliruka hiyo physics akachana nayo akarudi CRE. Mbio sana.
Physics ni mbaya.
like sorry,
Science.
Man, sciences tatu.
kidogo kidogo, like una hepa.
Unaona physics ukisoma uelewe ni interesting.
Okay, like alihepa physics akafanya CRE.
Alihepa physics na alikuwa ameichagua akarudi kwa CRE.
Okay.
Akahepa geography alikuwa ameichagua akarudi kwa history.
Mimi sikupati.
Sikia sana.
Aliacha gani?
Pia
Unless like unajua mbona aache like science then uende kwa humanity.
Si ni kulingana na akili zako vile ziko.
Okay, alikuwa anafanya science ingine kama bio.
unaona sisi alikuwa bio shule yetu ilikuwa compulsory, chemistry ilikuwa compulsory.
Alikuwa anafanya bio. Ah, na physics ndio unachagua
Sasa physics ndo nachagua.
kati ya physics na CRE. Oh.
Kati ya physics na kwani hiyo vitu hadi ni
Alafu pia kati ya physics na CRE,
Physics ama CRE na geo.
hiyo vitu ingiani.
kati ya physics na CRE
Unaelewa aje physics na CRE uchague moja?
Hadi mimi sijaelewa like mbona
Ah, hiyo
ilikuwa sikia,
uchague.
shule walikuwa na mchezo hiyo. Physics na CRE hivi unaelewa ati uchague moja?
ilikuwa hivi. Shule yetu
Si umeona nakwambia like
Hiyo ni mchezo.
biology ilikuwa compulsory,
Biology.
biology.
chemistry ilikuwa compulsory.
Na hiyo nani?
So optional ilikuwa geography, history or history.
Ama?
Hiyo ilikuwa
Geog na history unaweza chukua zote mbili.
Geog na history. Physics unaweza fanya, kuna shule tu uko unaweza fanya zote mbili, but kuna boy alikujanga shule alikuwa anafanya mbili.
hawezi. Ah, ulikuwa unaweza. Alikuwa Masai, si ndio?
Alitoka as in shule yenye si ya kuwa Masai.
Alikuwa Masai. Bana mimi shule zetu tulikuwa naletewa maripita wa Masai. Sijui mbona inge happen. Like sijui Masai ni nini mbaya.
So unaona,
Like walikuwa na fail ya kwanza.
Sijui aliruka form 4.
Like sijui mbona like alikuwa anaona tu hivyo.
Shit.
ulikuwa una choose between physics na CRE, una choose moja. Geography na history una choose moja, unaona? Sasa but yeye sasa unajua alifanya nini? Alichoose geography, akachoose physics na
My friend.
Hawana chizi.
French.
Si yako on.
Sasa jamaa zikaanza kumshinda hapo katikati.
Okay, mimi hadi kitu.
Sasa shule yetu si sasa mimi nilikuwa nafanya hizo zote.
Huyo jamaa alikuwa tu danda.
Mimi hadi
Huyo jamaa alikuwa tu danda, acha tuseme ukweli.
dana, si ndio?
Huyo alikuwa tu danda.
Nataka mimi.
Kama ni danda ni danda. Sasa ati wewe uwekelea physics, physics ni ngumu. Wewe ni danda bana, kubali bana.
Atakataa ndio maana ameacha.
Physics ni ngumu.
Kuna watu mimi nilifanya sciences zote tatu high school.
Physics ni ngumu.
Na hadi hiyo geo yenyewe nilikuwa nafanya geography.
Si ndio maana umechizi. Ndio maana umechizi.
Na singe complain ati
Ndio maana umechizi sahi.
na chizi.
Hiyo ndio walai unafanyaje hizo vitu zote?
Si hadi mimi nilifanya hizo.
Mimi hadi okay.
Yaani nyinyi wa strong.
Okay, mi point yangu sahi.
Nyinyi wa strong. Mungu awabariki.
Like anafanya
Lakini bado tuko hapa pamoja ama ni aje? Tuko on.
as long as tulipatana tu campus.
That's the by the
As long as nilifanyanga CRE.
Hiyo nalo ina matter.
Lakini sasa mi sikukuwa naendea subject juu
Ai, na ulifanya physics.
Unajua the funny thing ni
booster. Mi nilikuwa nafanya kitu juu na feel ina challenge, ni kitu interesting.
Juu acha nikuulize swali.
Walai.
Geophysics, art. Nilikuwa nafanya
Mimi
Acha
geology.
kwanza class yetu as long as unafanya CRE huwezi ongea shit.
acha nimuulize. Acha nimuulize.
Maze unatuambia nini?
Wewe kwanza unafanya CRE toka hapo.
Sikiza,
Toka.
Hakuna comeback hapo unaishia CRE.
sikiza. Sikizeni, sikizeni.
CRE ungeongea mbele ya class.
Sikizeni, sikizeni, niko na swali.
Who are you?
Acha nimuulize tu swali simple sana.
Waenda waseme parable.
Huyu jamaa umeniambia ulifanyanga subject juu
Ni challenge.
Kitu inanibamba
ina mchallenge, si ndio?
na potential pia, unaona?
interesting.
Ina mchallenge, si ndio?
Wa.
Ukiingia high school ukifanya physics ulikuwa unataka kuwa nini?
Potential pia maana.
Yeah?
Ulikuwa unataka kuwa nini?
Okay, sikukuwa nataka kuwa shit.
Ulikuwa unataka kuwa shit.
Nilikuwa tu nataka kulearn physics.
Acha kunipima.
Walai sikudanganyi.
Mimi najua watu
Mimi nampata.
Lazima uko
walifanya physics pia.
Bro, si mimi nakushow.
Mimi nampata. Mimi nakupata.
Sikatai, sikatai. Sikatai. Pia mimi nilifanyanga like nilichoose biology. Juu ilikuwa acha personally nilifanya maths.
Okay, sikia. Si ulifanya math? Ulikuwa unataka kuwa engineer.
Hiyo swali ni ngumu.
Si juu maths ni compulsory na iko kila mahali.
Alafu sasa shule yetu
Huwezi
Ehe, ehe.
nimekwambia sciences zote tatu zilikuwa compulsory.
hepa maths.
Aha.
Compulsory, si ndio?
Exactly.
Oh, huwezi
Sasa
Mimi
chagua, si ndio?
uelewe.
Lakini initially ukifanya hiyo shit haikuwa before ndio ikuchallenge, si ndio?
initially
Ilikuwa Najua watu walifanya physics walikuwa wanataka kufanya kitu na engineering, si ndio?
Mimi napata.
Wewe kitu ulifanya biology ulikuwa unataka kufanya kitu na medicine, si ndio?
Mhm.
Actually mimi nikifanya biology nilikuwa nataka kuwa like daktari.
Mm.
Nilikuwa nataka kufanya medicine.
Usikia nako.
Haya.
Napata.
The fuck, lakini mbona?
Mm.
Lakini sijui mbona reality inakuanga tu hivyo.
Si ungoje nikuulize swali.
Yote imetupata imetupeleka ina field.
Ukifanya CRE ulikuwa unataka kuwa nini?
CRE, mimi nilikuwa nafanya CRE ndo si chill.
Unataka kwa pasta.
Asiueleze ukifanya CRE
Ulikuwa unataka kwa pasta.
Unajua CRE ni boost.
ulikuwa unataka kuwa nini?
Tumemrau.
Juu mimi napenda CRE.
At the end of the day tuko hapa wote, at least unajua at least ukiangalia mtu alifanya FIC na CRE, eri nifanye hiyo FIC na tuishie hapa wote.
Nakupata, mimi nakupata.
Mazee.
Unaona?
Ndio nashangaa
Kuliko nifanye hiyo CRE
Unasikia watoto wako ulifanya
mbona
na niishie
CRE.
ujistress?
hapa bado.
Unajua nini?
Asikia, unajua point yangu.
Mimi naelewa mse.
Unajua point yangu.
Mimi
Mimi naelewa mse alifanya CRE juu ya imboost hizo subject.
Imboost.
Hadi pia mimi nilifanya hivyo.
napata.
Ai,
Pia mimi nilifanya hivyo.
Ulifanya kabusi.
iko boost kweli.
Nilifanya hivyo, si ndio?
Eh.
Lakini sielewi
Lakini
Si kuna vitu
mbona.
sasa
zingine mingi za kukuboost CRE lakini
Sielewi mbona ufanye kitu ya kuchallenge and finally tunapatana si wote na
the funny thing ni eh
Okay, sasa hiyo
si wote tumepatana na multimedia.
si basi mwenye alifanya ngumu.
Multimedia hakuna engineering like multimedia iko
Ah, si basi mwenye alifanya ngumu.
Wewe si mimi nafanya
Sasa wewe mwenye
sikatai,
shida
ulifanya rahisi
engineering
ni
sana.
AU.
lakini shule
the funny thing
Si basi ungekuboost uende juu kabisa.
unafanya engineering.
Wewe.
Unafanya film.
Si basi ungefanya hiyo ngumu tupatane hapa.
Zi.
acha kushout.
Na nani? Mimi nafanya engineering.
Wacha kushout.
At the end of the day mtu alifanya ngumu ndo ako sawa.
Mm. Eh.
Juu wote tumepatana hapa. Kama wewe ulifanya ikuboost, ingekuboost uende huko
the funny thing
Mi ilikuwa inaniboost ndo
engineering basi.
Zi, acha tuambie ukweli.
niingie campus.
Na hawezi inama.
Unajua kuna time itafika utakuwa na watoto kwa ile life. Wewe buda ulisoma CRE utakuwa unaambia hawa wasee nini?
Hiyo part. Anako.
Nitawafunza.
Ana appreciate ati sermon on the mount.
Tunafunza mambo ya church. Mambo ya church.
Mimi kwanza nizae mtoto na afanye CRE DNA.
Ana
Mbona uache CRE na ni mahali umelelewa?
Mtoto wangu afanye CRE DNA direct.
Umelelewa kwa kanisa.
Ai, nani amelelewa kwa kanisa?
Mimi nimelelewa kwa kanisa.
Cheki hiyo ni
hukuombewa ukizaliwa.
Mimi nimelelewa kwa kanisa.
niliombewa lakini
Lakini nilifanya ngumu.
Nilikuwa naenda Sunday school.
Si ndio ndo nakwambiaje?
Nilifanya ngumu ndio kufika kampo hautainama.
Heri ufanye ngumu bana.
Eh.
Zi but
Mbona ujiumize huko?
Ai.
Mbona ujiumize huko chini?
Mm.
Ustruggle struggle then ukuje to struggle.
Usikia jumizi, msaidie mic.
bana wazee wa CRE bana
Then like then
hey, CRE bana.
ni mbaya.
usikie like mi swali yangu.
CRE ni mbaya. Kufanya CRE ni mbaya.
Ajiumizi.
Mi bro, mi kwanza nakwambia.
Ai!
Shida ni unaona the funny
Msikie mimi CR, mimi sifanya CR, nilifanya jio by the way.
Ulifanya jibu.
thing ni unaweza pata ule mtu alifanya physics na mimi mwenye nilifanya CRE tunafanya the same course.
Nilifanya jio mimi.
Ah,
Of course, of course.
Si ndio hiyo, ndio hiyo,
Si ndio hiyo
Of course.
ndio hiyo, ndio hiyo.
sasa?
but sasa
Si ngoja nikuambie.
Alafu
But sasa ulifanya CRE.
ulifanya CRE.
nilifanya CRE ili boost hizo
Yani sikiza, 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 sikiza.
Mimi nakupata.
Sasa hivyo kama sio CRE
Mimi nakupata.
eh
ungekuwa hapa.
Ikuboost is kuboost.
subjects zenye nilikuwa weak.
Ngoja kwanza.
Ikuboost is kuboost.
At the
Ulifanya CRE.
end of the day ni CRE ulifanya.
Bana mimi msi alifanya CRE atuambiaje?
Unajua uelewi hiyo part. Ndio maana huwezi elewa wallahi.
Unajua kitu ya muhimu ni nini? Okay, mi kulingana na mimi unasikia.
Wewe ndio rudi hapa, acha mchezo.
Okay.
Okay, acha najua naelewa, unajua G na D like wanielewi.
Ji amenichukua hapo.
Mi kitu nasema mbona
Tunakupata. Tunakupata, mbona tujitese?
like G mbona ujisumbue?
Mimi sikujisumbua na.
Ah, mimi nimeokota.
Pia mimi nimeokota.
Nimeokota CRE.
Mbona ujisumbue high school like ujistress na hiyo pressure yote like ya three sciences whereas kuna humanity CRE.
Yes.
Sasa wacha tumjibu juu hata tulijitesa hivyo juu ya kitu moja.
CRE bro, mimi nilifanya CRE hadi babangu angenifukuza kwa hiyo nyumba.
Unajua ni gani? Juu hatutaki kufanya CRE. Juu hatuwezi fanya CRE.
Mbona ufanye CRE?
That
Yaani hata
Nakupea mic uongee.
CRE
ungenichapa hadi uninyonge CRE wacha ikae.
Bana, kwani
bro, si niliwaambianga story hapa mimi kuna time history, history jio ni kitu rahisi sana.
Haya, ona. Kuna kanisa hapa. Na sikia explanation yake.
si kanisa, mi nasema like
Ati?
Ati kuni mjalelewa kanisa.
CRE.
CRE normally ilikuwa tu like kila mtu alikuwa anajua CRE, mbona ukosi unakosa aje kufanya
Bro,
Ah, si
CRE?
sikia.
sasa unafanya aje CRE?
Steph, Steph.
We bro.
Si ndio like ujue Mungu
Huyu jamaa anafaa viboko.
Ona, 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 ona.
Steph, Steph, sikiza. Si nikiwapigianga hapa story mie naambianga aje kuna vitu ningepita tu.
Sikia.
History.
Yeah.
History kuna term 1 2, yeah? Form 3 sikuwa ya attend class.
Si ndio?
Juu ni rahisi sana. CRE sasa walai ningechukua CRE kutoka form 1 hadi form 4 singo ya attend class. Zinakuja ndio.
ni rahisi, si ndio? Ni rahisi, si ndio?
Si ndio?
Ni rahisi, si ndio?
CRE.
Bora tu ninge.
CRE si nimeifanya form 1 ikafika hiyo time ya kuchagua
Sasa unajua
Si ndio?
nikaitoa.
kulingana na reasoning yangu,
Ai. CRE hadi ung'ang'ane, unaingia unaandika tu John
Sing'ang'ani bana.
okay, si ndio hiyo?
3:16 kwa mkono. 60%.
Ana.
Ah, haikukuwa
Wewe wacha.
Bro.
Unatupima wewe.
We.
Unatupima. Huyu jamaa ati John 3:16.
Guy.
Hadi hakuna mahali uliza swali kaa hiyo.
Walai umsa niko.